Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni Suleiman Musa Yusuf, mwenyekiti wa Tanzanian Diaspora in Oman, TADIO. Na leo tuko na walezi wetu wa ofisi ya diaspora Zanzibar. Karibu sana.
Naam, shukran sana. Mimi naitwa Salum Mohamed Ramia, ni afisa mwandamizi kutoka idara ya ushirikiano wa kimataifa na uratibu wa diaspora kwa upande wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Katika safari yetu hii au katika hafla yetu hii ambayo tumefanya hapa Oman ni sehemu ya uzinduzi au katika sehemu ya uzinduzi wa jumuiya hii ya diaspora Oman. Tulikuwa na taasisi mbalimbali ambazo zimekuja kutoka nyumbani, zimeshiriki katika zoezi hili. Tulikuwa na shirika la bima, tulikuwa na mabenki, tulikuwa na nani ya wauzaji nyumba.
Sasa
Alhamdulillah, ni kwa upande wetu sisi kwanza tunawashukuru sana ofisi yetu ya diaspora Zanzibar kwa kulichukua hili kwa moyo dhati, kulisimamia na kuhakikisha kwamba hizi taasisi ambazo ni muhimu sana zimeletwa hapa Oman au wamezileta hapa Oman kuhakikisha wanashiriki katika zoezi hili na kwa kufungua nafasi kwa ndugu zetu wa Oman.
ndio,
Mheshimiwa Salum, Sheikh Salum, karibuni sana Oman, na isiwe mara ya kwanza.
Asante sana.
Tuzidi kuendelea kushirikiana na tunaomba mtupe nasaha zenu juu ya yale mambo ambayo tunahitaji kuyafanya na kuyaendeleza.
Asante sana. Kwanza kwa niaba ya idara naomba tu nitoe pongezi za dhati kabisa kwa jumuiya ya Watanzania wanaishi nchini Oman kwa maana ya TADIO. Sisi tunasema kwamba ushirikishaji wenu kwetu sisi umekuwa ni wa manufaa mazuri kwa upande wa taifa letu, kama tunavyojua kwamba Tanzania haiwezi ikajengwa na mtu wa mbali, isipokuwa Tanzania itajengwa na Watanzania wenyewe. Kwa hiyo na nyinyi kama diaspora mmeendelea kuonesha mapenzi makubwa mliokuwa mnayo katika maendeleo ya taifa letu, lakini vile vile mmeendelea kuwaunga mkono viongozi wetu wawili wa kitaifa kwa maana ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Yeye amekuwa akikutana nanyi mara kwa mara na akishajihisha juu ya diaspora wajikite zaidi katika kuleta maendeleo ya taifa letu. Kwa hiyo nyinyi kama jumuiya ya wanadiaspora hapa nchini Oman mumeonyesha mfano mzuri sana, na ninaamini kwamba jumuiya nyingine zilizokuwepo nchi nyingine mbalimbali nazo tutaweza kuendelea kufanya mawasiliano ya karibu kama tulikuwa tunayo baina ya nyinyi na sisi, ili tuweze kuitanua zile fursa ambazo zipo kwa upande wa Tanzania, ili wanadiaspora nao waweze kunufaika na yale mambo yote ambayo yanapatikana kule Tanzania nyumbani.
Asante sana Sheikh Salum.
Ndio,
Kama sehemu ya wanadiaspora tuna ombi letu moja muhimu kulifikisha kwa serikali yetu, licha ya mazungumzo ambayo walikwenda, lakini ili swala tunakuombeni nyinyi kama idara yetu ya diaspora ni muhimu sana.
ndio, ndio,
Kuna mmoja katika wazungumzaji au waulizaji wakati wa Q&A aligusia swala la NIDA, kitambulisho cha NIDA.
ndio,
Katika nchi za wenzetu mtu akija ndani ya wiki moja katika process, ukimpa residence ndani ya wiki moja au ndani ya kipindi kile ambacho akipatiwa nani residence yake anapata resident ID.
ndio, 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 ndio,
Kwa hiyo hili swala kwa Tanzania imekuwa lina usumbufu kiasi fulani. Inachukua muda kupata resident ID au nani NIDA.
ndio,
Mtu ukisha kumsajili kwenye residence, manake ni mkazi pale, inatakiwa moja kwa moja at the same time apewe resident ID yake.
ndio, ndio,
Kuwe na integration ya karibu zaidi kati ya idara ya NIDA moja kwa moja na migration.
ndio, ndio,
Migration wanapotoa visa Ya mkazi ya miaka 2 pale pale iwe aweze kupata resident ID yake, kwa maana NIDA ya mkazi.
Ndio.
Kwa hiyo tunakuombeni ili swala mlisimamie au mlifuatilie kama linakwama linakwama wapi, ili tuweze kujua jinsi gani ya kulikwamua na wasisumbuke wanapokuja nyumbani, wapate resident ID at the same time wanapogongewa visa katika pasipoti zao kama ni wakazi wa miaka 2 au kipindi ambacho wanaweza wanaishi pale.
Sasa mimi nitoe wito tu kwa wanadiaspora kwamba wanadiaspora lazima mtambue kwamba tayari serikali kwa maksudi imeanzisha idara mbili tofauti, kwa maana idara ambayo iko chini ya ofisi ya Rais Ikulu Zanzibar, lakini idara ambayo iko chini ya Wizara ya Mambo ya Nje, ambayo idara zote kazi zake kubwa ni kushughulikia masuala ya diaspora. Kwa hiyo sisi tunawashajiisha wanadiaspora wafike katika ofisi hizi pale ambapo wao watahitaji msaada wa aina yoyote, kwa sababu kama unavyozungumza kwamba serikali hizi zinafanya kazi kwa pamoja na taasisi zake mbalimbali. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba kama utafika ofisini kwetu, basi sisi tutaweza kuwasaidia wanadiaspora kui fast track ili hizi changamoto ambazo kwa wakizungumza ziweze kuondoka. Lakini kama tunavyojua kwamba hata NIDA wao wenyewe pale wanalo desk lile wanaoshughulikia na masuala ya diaspora. Kwa hiyo nadhani njia sahihi na njia bora ni kwamba tufike kule katika ofisi zao, na tukiona kama kutakuwa kuna shida yoyote, basi sisi idara hizi mbili zipo na sisi tutapokea na tutaweza kuwasaidia kwa haraka iwezekanavyo.
Asante sana, asante sana. Kwa hiyo ndugu zangu ambao mna kero ambayo inakusumbueni hiyo ya NIDA, tunatakiwa tukifika nyumbani katika idara za NIDA kuna kitengo cha maalum cha diaspora ambayo haraka haraka unaweza kupata ID card yako.
Aha, asante sana.
Kwa hiyo kama kuna njia ulikuwa unazipitia, basi njia sahihi ni kwamba ukifika NIDA uliza desk la diaspora, moja kwa moja utaweza kupata hiyo huduma bila usumbufu wote. Sheikh Salum, tunakushukuruni sana kwa ushiriki wenu huku na kutuletea haya mashirika, taasisi mbalimbali za serikali kuja kutoa elimu ambayo watu wengi ambao walikuwa hawana kuhusiana na masuala ya migration, masuala ya mabenki, na hususan suala la benki.
Ndio. Ah, ah,
Kwanza kwa niaba ya wanadiaspora Oman na wanadiaspora wengine tunatoa shukrani zetu za dhati kwa serikali zetu mbili, serikali ya Zanzibar na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuweza kuwaruhusu Watanzania au wanadiaspora wenye asili ya Tanzania kuweza kufungua bank accounts. Zamani tulikuwa tuna shida hii kwamba ukiwa wewe si Mtanzania ukitaka kufungua personal account ilikuwa haiwezekani, lakini kwa serikali zetu zimebadilisha sheria au kanuni na kuwawezesha wananchi au wenye asili ya Tanzania kuweza kufungua personal accounts.
ndio.
Kwa hiyo hii ni moja ya mafanikio makubwa juu ya kero ambazo tulikuwa tunazizungumzia kwamba una ndugu zako, una familia yako au una miradi yako kule, lakini huwezi kufungua personal account, na sasa hivi watu wanaweza. Kwa hiyo tunakushajisheni ndugu zetu wenye asili ya Tanzania au wana diaspora wa Tanzania kuzitumia benki zetu katika kufungua account hizi. Sheikh Salum, tunakushukuru sana kwa niaba ya wenzangu, tunafurahi sana juu ya ziara hii.
Asante, asante sana.
Asante sana, jazakumullah khair.
Shukran sana.
Inshallah.
Sawa, na mimi nashukuru sana kwa maandalizi mazuri ya mkutano huu, lakini pia tu naomba tuwaahidi kwamba tutaendelea kushirikiana kwa manufaa ya taifa letu.
Inshallah. Inshallah.
Asante sana, kila la heri, karibu nyumbani.
Shukran sana, jazakumullah khair. Asante.
Asante sana.
Allah barik fik. Na mtu ndo kuongea au